Huyo alikuwa memba wa UDA na Kenya mzima wanaona amejikaranga na mafuta yake. Alikuwa Azimio, kimeumana, ameingia UDA. Yaani Mr. Speaker, hii Kenya
Neno.
tuko na watu wanakaa kama kinyongo, kwa sababu huyu Denonde alikuwa anasema yeye ni macho ya rais kwa ground, ni macho ya serikali kwa ground.
Nuru amesema uko UDA.
Tena macho ya serikali, Ruto hajamlipa pesa, anasema tena yeye ni macho ya Gen Z. Gen Z fukuzeni huyo mtu.
Ina macho.
Gen Z haina macho, Gen Z haina kiongozi. So huyu ni mtu wa njaa. Ukiona hivyo amepewa kitu mahali. Vijana wa Gen Z wako njaa na yeye anasema ati ni macho ya Gen Z. Mr. Speaker, Gen Z hawana macho. And Mr. Speaker, nataka niingie kwa mada yangu hii mambo ya mishahara. Kuhusu venye amesema mambo ya maaskari. Mimi nilikuwa natarajia, nilikuwa na expect kwa akili yangu kubwa ya kwamba kwa sababu Ruto aliahidi maaskari pesa, the next wale wanaongezwa mshahara ni maaskari. Lakini nilishtuka jana sana, nilikuwa kwa kiti kwa nyumba yangu, nikapigwa na butwaa. Musalia Mudavadi 9.9 M 900 anaelekea milioni 1. Anaelekea milioni 1 Musalia Mudavadi mshahara yake. Wetangula 1.2 anataka kukula mshahara moja na Rigathi Gachagua. Wabunge wakaongezewa, spika wa assembly wa Senate ameongezewa, Martha Koome na huyo Bungei wameongezewa pesa, na wale maaskari ambao wanakuja tear gas, wanarusha risasi, wanapigwa mawe, wamewachwa kwa giza. Surely hata nyinyi askari Tuesday mtarusha hiyo tear gas kweli? Mtarusha tear gas na roho na hakuna kitu mmepewa. Wale maaskari wako hapa na wauliza nyinyi, nyinyi mko hapa mmesimama, mko mmetumwa, mko mmepewa ngapi? Mlioambiwa mtaongezewa. Askari mwenye akapa bebe mkono juu kama ameongezewa 10 bob. Bwana mnyonge hana haki. Nyinyi maaskari ni wanyonge, hamuna lenyu. Na mkiona tukiongea hapa, hii sauti inaenda mbali. Nyinyi askari, ile kitu mnaweza fanya, mgome, mgome. Bungei akitoa oda, mwambia Bungei, chukua tear gas, enda, umeongezewa pesa, enda. Juu Bungei saa hii anakula pesa mingi, anakaa kwa nyumba ya maana, akienda kwake ako na gari ya kufungua barabara, na nyinyi ndio mnafungua. Lakini askari wa Kenya ni wajinga sana kweli, sikudanganyi, hii naye ni ukweli, hata wakinishika ni ukweli. Unaweza sindikiza aje mtu mwenye anakula 1.2 na wewe unakula 10,000? Are you mad? Hatuendi unafungua barabara chwi, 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 chwi. Na uko na 10,000 kwa payslip. Walai, kama ni kazi ni hiyo, afadhali mimi niache hiyo mambo ya askari. Mimi siwezi. William Samoei Ruto analipwa 2.5 M. Anafunguliwa na njia askari mwenye anamwekea ulinzi analipwa 20,000 per month, 30,000 per month, na madeni imejaa. Akishalipwa 30 kwa akaunti yake, Ruto amechukua yake ya nyumba, amechukua ya nini, amemwachia 15. Huyu askari tena amekopa, analipa 10,000 tena anarudi kukopa. Yaani maaskari wanakaa kwa loan, wanakaa tu wanakopa, hawananga pesa kwa mfuko. Yeye anakaanga kulia, alafu anasema anafaa niko kwa government, mimi ni polisi. Kumpafu wewe, polisi mwenye huna kitu kwa mfuko. Sisi tukiongea tunawatetea kwa sababu agreement yenu ile, Mr. Speaker, ile kitu maskari wa protect Ruto akaiba. Ruto aliwaita, akaita wadosi wao wote, akawaambia nikiingia nitawaongeza mshahara. Wa mtangoja nyinyi, endeleeni tu kufungua barabara na 10,000 na muendelee kujinyonga na kujipiga marisasi. Ndio unaona kidogo askari amejipiga risasi, si kupenda kwake, ameenda amechukua loni, amekatwa pesa lipo miezi 2, hana pesa, hana pa kukopa. Ukiona askari Spika, nisaidie hii kidogo.
Hizi vitu ni mingi bwana.
Wewe Gen Z, kuja ushike hizi vitu zingine.
Jenzi nisikie hii kidogo ni shika nusu nishike nusu. Pole. Bas. Angalia kamera.
Kumalizia.
So Mr. Speaker, unaona askari akijipiga risasi. Huyu askari ameenda kwa bank zote, Equity Bank, Central Bank, kuna banki ngapi Kenya? Nne. Cooperative Bank, Family Bank, KCB.
DTB.
Amekopa hizo banki zote. Sasa mshahara yake ikiingianga tu hivi inakaa tukiwa kwa hewa, haija reflect kwa bank pale. Ruto amechukulia ya house levy, loan nini, imeisha ikiwa huko kwa hewa. Sasa huyu askari anauliza atatumia nini mama yake, anaamua kujipiga risasi akufe, aondokee maisha. Bibi yake anataka always.
Ah?
Sasa mabibi wengi wa maaskari wanatumia blanketi.
Ah.
Weka chini kidogo wewe. Mr. Speaker, mimi nimesha witness mabibi wengi wa maaskari, na ukitaka kujua, siku moja enda polling station, uende kwa choo, utakuta mabrangeti ziko na damu.
Police station.
Police station mabrangeti ziko na damu na hizi mamatres mabibi zao wanatumia, hawawezi afford always kwa sababu wamefinywa.
Ah. Ah.
Na sisi tunawatetea, tunawaambia wekeni mabibi zenyu mzuri, kwa sababu huyo bibi akitumia hiyo mattress kuweka huko chini, hiyo anatafuta effect hiyo ni nini inaitwanga aje?
Infection, infection.
Infection.
Sio effect. Effect gani?
Ndio unaona Mr. Speaker, mabibi wangu wa maaskari, ukikula bibi askari unakuta ako na kisonono kwa sababu ya hiyo infection.
Ah. Eh.
Hey,
Eh.
tumeshuhudia mambo kama haya na maaskari wengi mimi najua,
Nuru, sasa unakulaga mabibi wa polisi. Unawakula.
sitaki kutaja jina, najua ishapita hapo bwana, najua.
Ai.
Bwana askari ni mtu unamkatia na kukataa na hana pesa. Kwanza kama kuna mtu rahisi hii Kenya kukatia ni demu askari.
Eh.
Ukiwa na 100 kwisha.
Eh. Naendea.
Kwisha.
Wapi niende Nuru?
100 yeye mwenyewe anaingianga box. Bora ubai kidheri ya mbao na chai ya maziwa, jua hakunywangi maziwa.
Eh.
Wanakaa maisha mbaya. So Mr. Speaker, lazima nchi yetu ya Kenya maaskari wapewe priority ya kwanza. Kwa sababu gani nasemanga hivi? Hii Kenya kuna watu wawili watatu wanafanya kazi ngumu. Na Mr. Speaker, nipe nafasi ni address hii kitu. Don't give me 3 minutes or 1 minute.
Eh. Eh.
Can you give me 10 minutes?